Leo ni Disemba 12 ya mwaka 2018. Mimi naitwa Sangu Joseph. Kikubwa kile ninapokuja mbele ya kamera yako nikuletea zile stori kali ambazo zimechapishwa kupitia www.eatv.tv, lakini pia zile stori kali ambazo zimepata kuwa shared ama posted kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Nikusihi tu kufanya sasa hivi, ingia Twitter kwa kuandika @EARadioFM, lakini kwa kuandika @EastAfricaTV, ukibonyeza like ama follow utaendelea kupata zile stori kali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu. Lakini pia kwa wewe mtumiaji wa Facebook ukiandika pale East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV, kote huko utapata zile stori kali ambazo zimechapishwa kupitia www.eatv.tv. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea siku leo hapa ni kwamba Rais Magufuli awajia juu wanaopinga mradi wa Stieglers Gorge. Kama ambavyo unafahamu, zilikuwa akieleza muda mrefu juu ya uhaba ama swala zima la umeme hapa nchini. Leo hii tumeshuhudia kwa mara ya kwanza serikali ya Tanzania ikiingia makubaliano na serikali ya Misri kupitia kampuni binafsi juu ya ujenzi wa mradi wa Stieglers Gorge ambao unatajwa huenda ukamaliza tatizo la umeme hapa nchini, na inasemekana kwamba endapo mradi utakamilika basi kutatokea uzalishaji wa umeme megawatts 2100. Basi kupata undani wa stori hiyo sehemu sahihi ni kwenye hilo chimbo ambalo nimekueleza. Mbali na huko, Mtolea aeleza hatma ya kuwania ubunge kwa jimbo la Temeke. Novemba 15 ilikuwa mwisho wa Chama cha Mapinduzi kupokea baadhi ya wabunge waliokuwa vyama vya upinzani kujiunga kwao, lakini pia kuwapa nafasi ya kujiunga kwa maana ya kugombea tena nafasi hiyo. Basi mmoja kati ya watu ambao waliteki fursa alikuwa ni Abdalla Mtolea ambaye alikuwa mbunge kupitia Chama cha Wananchi CUF kutoka jimbo la Temeke. Basi leo kupitia www.tv.tv kuna story ambayo tumekuelekea kuhusiana na Abdalla Mtolea. Amesema namna ambavyo amekuwa akijipanga kuhakikisha anagombea tena huu bunge, lakini nikwambie tu mpaka dakika hii Abdalla Mtolea bado hajapitishwa kama mgombea wa chama hicho. Unaweza kujiuliza kwa nini mpaka dakika hii kuna delay wakati NEC washatangaza uchaguzi katika hilo jimbo. Basi majibu yote tutapata kupitia www.tv.tv. Lakini pia hatma ya Wema Sepetu mahakamani. Kama unafahamu, Wema Sepetu alishia kuhukumiwa kwa makosa ya kutumia madawa ya kulevya aina ya bangi, lakini mwisho wa siku akatozwa faini. Lakini leo hii pia kupitia mahakamani kwenye kesi yake ya kusambaza picha za ngono, ambako nakumbuka siku za nyuma hivi aliita press conference akazungumza na waandishi wa habari juu ya kuomba radhi juu ya kile ambacho kusambaza picha za faragha mbele ya public ama mbele ya umma. Basi leo hii hapa kutoka mahakamani, mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, kuna story tumekuwekea kuhusiana na Madam Wema Sepetu. Kupata story zote ni kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza. Kwenye michezo na burudani, juzi ulimwona Chemical akizungumza kwamba anatafuta mwanaume. Basi baada ya kutamka kwamba anatafuta mwanaume, wakajitokeza watu wengi, mbona kuna mtu anaitwa Studio alishatajwa kama akimhitaji hivi kimapenzi. Basi www.tv.tv tumesikiliza kilo chako, basi tukamtafuta Studio kwa mara ya kwanza, naye pia amezungumza juu ya ile kauli ambayo ameitoa Chemical. Moja kati ya kauli ambayo Studio ameongea, anasema Chemical ana ninacho hitaji sitoacha. Chemical kwa maana kwamba ya Studio ameendelea kama kuwa mbishi hivi na ameendelea kuwa na msimamo wake wa kuhakikisha kwamba mwisho wa siku anampata mkali wa hip hop hapa nchini, si mwingine bali ni Chemical. Basi kupata undani wa stori zote hizo sehemu sahihi ni kwenye ile chimbo ambayo nimekuelekeza ni www.tv.tv. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tuendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter.